Amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu lenu popote pale mlipo, wapenzi watazamaji wa Platform Show. Bado tunaendelea kwenye sherehe hii ya kitchen party ya dada yetu Hanifa. Watu tofauti tofauti wameingia hapa na wamehudhuria baada ya sekeseke kubwa nini, chakula, vitu vingi ambavyo vimetokea siku ya leo. Tunakwenda kujadiliana nao kama nilivyokuwa kawaida yetu ya Platform Show. Habari yako?
Salama.
Upo vizuri?
Niko vizuri.
Kwanza umependeza sana.
Asante.
Upo vizuri kabisa wewe?
Yeah.
Okay. Na nani amekupendezesha hivi? Unaona jipodoa mwenyewe?
Hapana. Saluni ya Olenga iko Buyenzi.
Ah, ndio ambaye anakuwa amekutengeneza siku ya leo. Na huwa anafanya kila siku eh?
Yeah.
Okay. Unaitwa nani huyu kwanza?
Shani.
Shani.
Yeah.
Na Hanifa ni nani yako?
Ni dadangu.
Ah, ndio dada yako. Okay. Sasa ameolewa sasa hivi ndio anaondoka kama kawaida. Kipindi ambacho ulipata taarifa kwamba au amekuambia kwamba yeye anaolewa, wewe kitu gani ambacho kilikuwa kwenye akili yako kiliingia kama moja kwa moja?
Yaani nimeshtuka, furaha nyingi tu sana kumwombea Mungu aende kujenga ndoa yake kwa usalama. Yeah.
Hilo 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 hilo. Okay. Na wewe ipo siku na wewe utaolewa siku moja na acha tukutabirie vizuri, tukutabirie na wewe uweze kuolewa. Kitu ukisikia kitu ndoa hivi kuna namna ambavyo unafahamu au kuna elimu yoyote ambayo unaifahamu?
No, yani bali ni kushtuka tu. Yeah.
Kwa hiyo hujui chochote kuhusu ndoa? Haujui, lakini unasikiaga watu wanasema.
Yeah.
Sio unaenda hata kwenye kwa masomo wale wanazungumza.
No, kwa masomo ni kama mtu ukitaka kuolewa ndio hivyo.
Waga elimu hawaitoi kwa mtu ambaye hataki kuolewa. Okay. Na kwa wale ambao hawamfahamu dada yako ni mtu wa aina gani akiwa nyumbani, huwa anapenda kufanya nini, anapenda kula nini, anafanya fanyaga sana vitu gani na gani?
Yaani ni mtu anapenda kuenjoy, ana tabia nzuri, kila yani vitu vizuri vyote ni yeye dadangu. Yeah.
Na shemeji yetu yuko vizuri, mmejaribu kumuonaona na yeye yuko sawa?
Yeah, yuko vizuri lakini anapenda kusafiri, si unaona vitu hivyo yeye.
Kwa hiyo hata wewe ukiwa mkubwa unapendelea kuwa na mume ambaye anasafiri safiri?
Hapana, nataka kuwa karibu yangu hivyo.
Sasa kusafiri anatafuta hela huko.
No, atafute hela huku huku, hapana huko kusafiri.
Hapana kusafiri. Kwa hiyo unaogopa nini? Unaogopa nini?
Tamkumbuka tu sana mume wangu vya hivyo.
Au unaogopa asije akachukua watu wengine huko?
Hey, vyote vina
Wewe utakuwa kama unajiamini mpaka anakuoa wewe, na maana amekuchagua miongoni mwa watu wengi.
Lakini ndio hivyo naja.
Kwa hiyo unatakiwa ujiamini. Okay. Na hiki hapa kwa sababu kama umesema hivyo shemeji yako huwa anasafiri safiri sana. Wewe kama wewe unataka dada yako na yeye amkataze kwa sasa hivi awe nabaki nyumbani au unataka iweje?
Hapana, simkatazi, ndio ishakuwa kawaida hivyo, ndio safari, kazi, vyote hivyo hivyo.
Wewe unapenda mume wako awe anafanya kazi mahali wewe ulipo, asitoki toki.
Asitokitoki karibu.
Unaogopa nini? Mbona mimi sije? Wewe unaogopa nini?
Kumpoteza, nataka nibaki na muonaona.
Sasa sinategemea na wewe mwenyewe, mwanaume huwa aendi popote kama ukimweka vizuri tu. Unaogopa nini?
Naogopa yani akiwa mbali basi vya hivyo.
Hebu niambie kuna sherehe umeionaje? Sherehe ya dada yako umeonaje?
Yani nzuri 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 sana.
Chakula mmejigaragaza naona.
Tumeenjoy kabisa. Vyakula kama vyote.
Okay. Na wewe unapendelea upate siku ambayo utaolewa upate kana wewe kama sherehe kama hii hapa au unataka zaidi ya hapa?
Yani mimi ni zaidi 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 ya hapa.
Na unapendelea vitu gani kwenye sherehe viwepo labda?
Yani hamna cha tofauti juu naona ni vizuri sana vyake vya hivyo.
Na haujawa na wivu na zawadi zile ambazo amepewa pale? Maana umeona zawadi nyingi.
Yani na wivu kabisa, yani na wivu
Au ndo kabisa leo halali lazima umguse kidogo, ambaye na miongoni mwa vile zawadi nimpe na mimi kidogo.
kabisa, nitamuiba.
Wewe basi unamuomba si dada yako?
Labda anaweza kunipa kimoja, labda hawezi kunipa chenye mimi nataka.
Kwa nini kwa miongoni mwa zile zawadi wewe unataka nini pale?
Makanzu, mabikwembe vya hivyo.
Wow, okay. Yale umeona yale makanzo. Yale maana alikuwa mengi sana yale makanzo. Kwa hiyo nataka uchukue na wewe moja hapo. Lakini ukimwomba atakupa, usimuibe.
Atanipa.
Au ni dadako wa kupikupi vitu?
Ni hatari dadangu moja.
Eh?
Ni hatari.
Hatari gani tena hiyo? Hatari gani?
Na hata wewe unaonekana uwagi unampa chochote, ndio maana hawezi kukupa.
Si unajua dada kisio na kuaga hawezi kunipa.
Umuombe vizuri, kama unamuomba kwa utaratibu atakupatia.
Labda.
Ukiwa tu kwa unyenyekevu pale bana, mimi dada na shida hii hapa ni ipe, atakupa. Ila kama na wewe ni mchoyo, sitegemee kama atakupa.
Akininyima namuiba. Ndio hivyo.
Wizi mbaya huyu. Utakupeleka motoni wizi.
Ni hatari.
Okay. Tumalizie sasa kwa unawaambia nini ambao wanatufuatilia sasa hivi wanaotusikiliza? Umekuwa hapo kwenye sherehe, wao hawakuwepo. Hebu waambie neno moja au waambie kile ambacho umekiona hapa.
Yaani kivyangu mimi nimeona sherehe iko salama, ni nzuri. Yaani sijui niseme nini kabisa.
Umefurahi, umeenjoy sana.
Nimeenjoy sana sana sana.
Wewe kama utajinyonga wajinyonge hao.
Kabisa, yani wajimalize.
Okay. Okay, wana shukrani sana kwa muda wako.
Haya, asante.